Kwanza nasema nashukuru, tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, na pia nishukuru waandishi, wanahabari wenzangu kwa kuweza kuja kunisapoti kwa siku ya leo. Sina kikubwa sana, lakini ni kikubwa kwa upande mwingine. Mimi Mboni Masimba, CEO wa kampuni Chocolate Princess Limited, waandaaji wa kipindi cha The Mboni Show na pia waandaaji wa event ambayo inaitwa Sauti ya Mwanamke. Sauti ya Mwanamke ni event ambayo tumeianza tangu 2016. Show yetu ya kwanza ilikuwa Mwanza, 2017 tukafanya Arusha, 2018 tukafanya Mbeya, 2019 sikuweza kufanya kwa sababu ya mambo yangu ya kifamilia. Kwa hiyo this 2020 tunafanya tena, tumerudi tena kwa kishindo, kwa nguvu sana. Tutakuwa Dodoma ambao ni siku ya tarehe 19 mwezi wa 12 2020 pale Royal Village. Kwa hiyo niko mimi na timu ambayo mara nyingi nashirikiana nayo. Niko na mamangu Khadija Kopa kwa upande mzima wa burudani. Nimefanya naye Mbeya na safari hii tunaenda wote Dodoma. Niko na anti yangu Sheha Illusion wa Love Touch Manjano, ni one of the motivation speakers ambaye anapendwa na ni kioo cha jamii kwa sababu amefanya vitu vingi, na yeye pia amezunguka nadhani mikoa mingi ya Tanzania kwa ajili ya kutafuta wasichana ambao waweze kujikimu wenyewe kwa swala zima la mambo ya urembo. Kwa hiyo nimefanya naye karibia mikoa miwili mitatu nadhani, na hii Dodoma tuko nao. Najua shughuli kama hii ya Sauti ya Mwanamke naifanyia Dodoma, umeona eh? Ni kosti, kuna gharama, lakini namshukuru Mungu niko na wadhamini wangu ambao ni wakubwa, wameweza kufanikisha kwa namna moja ama nyingine sisi Sauti ya Mwanamke tuweze kutoka Dar na kwenda Dodoma. Tuna motivation speakers tofauti tofauti. Nitakuwa na Share Illusion, nitakuwa na Pendo Kiando kutoka Mbeya, nitakuwa na Sela Jeremia Mama Victor, nitakuwa na Salome Furniture ambaye yuko kule kule Dodoma, nitakuwa na Mwasu Mavere, huu ni driver wa bajaji lakini yuko kule kule Dodoma, na pia tutakuwa na Shilole, leo amepata udhuru kwa hiyo hatukuweza kuwa naye kwenye press, naye ni mmoja wa motivation speakers wetu. Kwenye upande wa entertainment, mama yetu Khadija Kopa tutakuwa naye. Na unajua wanawake tunapokutana bwana, tuna mambo yetu lazima tuongee, mambo ya kumtengea chai mume na nini. Kwa hiyo atakuwepo Bi Fatma, atakuwepo na Bi Chau. Naomba nitambulishe wadhamini wetu ambao tuko nao kwenye Sauti ya Mwanamke. Dada yangu Irene kutoka Absa Bank, kaka yangu Mohamed Kamilangwa kutoka Silent Ocean, kaka yangu Besti kutoka CFM. Kwa hiyo ndio hicho ambacho leo nimeamua niwaite na wao waweze kuzungumza maneno mawili matatu, kwa nini Mboni, kwa nini Sauti ya Mwanamke.
Nadhani mimi sina haja ya kusema maneno mengi kwa sababu mimi kule ni mshereheshaji, mburudishaji. Na mnanijua mimi tena kwa wanawake wenzangu, sikwambii kina baba na waburudisha, sikwambii wanawake wenzangu. Maana yake sichagui, si kijana, si mzee, mimi wote na uwezo wa kuwaburudisha. Kwa hiyo lazima mnapokuwa na kitu mnazungumza na nini la kuburudisha muhimu. Sanaa ni kitu kimoja ambacho kinafanya watu kuweka akili zao vizuri, kusikiliza maneno yetu yapate kutuingia, maana sisi vile vile wasanii wengine tunapokwenda pale tunapata pia faida tunapata faida ya kuweza kujiendeleza zaidi. Maanake sasa hivi huwezi kutegemea kuimba tu. Kuna mambo mengine lazima usome na wewe kwa wenzio. Kwa hiyo mimi najulikana ni mburudishaji. Mimi mwanamke bwana, taipu yangu arke girl professor na King'asti na dono adono. Kwa mimi pale kazi yangu ni hiyo.
Kudonoa donoa.
Mimi ndo mwenyewe bwana, nimejipanga kila idara. Kamda unaponiona popote ningiapo, heshima inatawala. Asanteni.
Kwa jina naitwa Irene Sengati Giatas, ni Mmoja wa viongozi katika benki ya Absa Tanzania. Tumebadilisha jina letu mwanzoni mwa mwaka huu, wengi mtakuwa bado mnalikumbuka kama Barclays, lakini sasa tunaitwa Absa. Sisi tunashukuru kupata nafasi hii ya kuwa sponsors au tunaita wadhamini kwa tukio kama hili. Kwetu sisi tunafurahi kupata nafasi kwa sababu tofauti. Kwanza kama benki yote tukiwa Tanzania, lakini pia kutoka kwa kampuni mama iliyoko South Africa, swala la mwanamke na jinsi ya kumwendeleza kwetu ni na kipaumbele sana, na pia tuna programs nyingi benki ambazo tunazifanya za kuweza kusimamia hilo swala, na ndio maana tulivyoona hii nafasi tukasema tujihusishe na sisi tuweze kuchangia katika jinsi ya kumkuza mwanamke. Benki yetu ina lengo letu kubwa tunasema ni kuweza kufanikisha mipango au malengo ya watu. Kwa kizungu tuna msemo unasema bringing possibilities to life, kwamba kama mtu amewaza kuwaza chochote au amefikiria jambo ambalo anaona anaweza kulifanya, yetu kubwa ni kujaribu kumsaidia, kumwezesha kulifanya hilo. Sasa kwa swala la wanawake, hiyo ipo sana. Wako wengi ambao wana mawazo mazuri, lakini labda hawajapata nafasi au hawajapata mtu wa kuwainua na kuwasaidia. Sisi kama benki tuko hivyo, tunapenda kupata nafasi hizo, na ndio maana ukiangalia hata hapa tumependa kuchangia na kuwepo pamoja na MBONI na kampuni yake kwa ujumla na sponsors wengine kulichangia hili. Katika benki sisi wenyewe kuna program inaitwa He for She, ambayo kwa kifupi ni wale wakubwa ambao ni wanaume au wanawake, unakuwa kila mtu unakuwa unapewa group la wasichana au wanawake ambao wako nafasi za chini, kuweza kuwakuza na kuwafundisha kuweza kuwapandisha au kuweza kuwawezesha kuweza kufika nafasi za juu. Hiyo ni mojawapo ya program. Nyingine tuna manifesto ambao tunafanya kazi na UN kuweza kujua jinsi gani tunasaidia wanawake katika jamii zetu na katika benki. Ila sisi kama benki tunachangia vipi? Tuna bidhaa tofauti ambazo tukiweza kuzifikisha kwa wanawake, tukiweza kuwaelimisha, tutakuwa tumechangia ile lengo letu la bringing possibilities to life, lakini pia tutakuwa tumechangia nchi kuweza kukuza na kuwakomboa wanawake kutoka kwenye vikwamo vingi ambavyo wapo. Tuna bidhaa mbalimbali, mikopo, bidhaa za savings, kutunza fedha, tuna bidhaa, tunatoa ushauri, tuna ambao kwa jinsi gani mtu ana biashara gani anaweza kufanya nini, na tunaangalia maeneo tofauti kutokana na mtu lifestyle yake, kama mtu ana watoto, kama mtu anataka kumtaji, kama mtu anaendeleza biashara, hata ambao hawajaanza biashara kabisa, lakini tunawapokea na kusikiliza mawazo yao, na kama tunaona yana tija na yanafaa, tunawawezesha sana sana katika kuweza kuwasaidia kiushauri na pia katika mitaji. Kwa hiyo ndio moja ya sababu ambazo tumeona tuje kujiunga na MBONI na wenzetu katika kuweza kuchangia kuamua wanawake Tanzania na pia kuwaelimisha na kuweza kuwanyanyua na wenyewe kiuchumi, kifikra, pia kuweza kuwaweka katika nafasi nzuri zaidi kimaisha.